Je, unafahamu ni vipi kuku wa mayai layers anapaswa kulishwa na kukupa matokeo mazuri? Ungana na Kuku Chapchap mwanzo hadi mwisho, kwani huenda hii makala ndio itakayokuwa moja ya njia ya kufanikiwa katika ufugaji wako wa kuku wa mayai, yaani layers, kwa mwaka huu wa 2021. Karibu Kuku Chapchap, sehemu pekee utakayoweza kupata mafunzo au masomo, changamoto pamoja na mbinu mbalimbali zitakazokufanya ufuge bila changamoto zozote zile na kufurahia ufugaji wako wa kuku kwa ujumla. Kabla ya kuendelea, kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chapchap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana na mimi Neema Isaya hatua kwa hatua ili tujifunze kwa pamoja na tuzitambue ni njia gani au ni hatua gani za kufuata ili kuweza kumlisha kuku wa mayai, kwa jina lingine layers, na kukupa matokeo mazuri ndani ya muda mchache tu. Kuku wa mayai ili watage vizuri, wanatakiwa walishwe chakula bora kwa utaratibu unaotakiwa. Ukiwazidishia au kuwapunguzia, basi hawatotaga vizuri. Wanatakiwa walishwe vizuri kulingana na umri kama ifuatavyo. Haya, sasa tuanze na umri wa wiki ya kwanza mpaka wiki ya pili. Katika umri huu, kuku wanapewa chakula aina ya Super Starter ya 6 gramu 42 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Wiki ya 7 gramu 46 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Wiki ya 8 gramu 50 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Umri wa wiki ya 9 mpaka wiki ya 18. Katika umri huu kuku wanapewa chakula aina ya Grower Mash kwa ajili ya kuwakuza na kuwajenga mfumo wa uzazi kwa maandalizi ya utagaji. Kiwango cha chakula kinategemea na wiki kama ifuatavyo. Wiki ya 9 gramu 56 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Wiki ya 10 gramu 62 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Wiki ya 11 gramu 64 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Wiki ya 12 gramu 66 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Wiki ya 13 gramu 68 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Wiki ya 14 gramu 74 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Wiki ya 15 gramu 74 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Wiki ya 16 gramu 80 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Wiki ya 17 gramu 82 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Wiki ya 18 gramu 88 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Umri wa wiki ya 19 mpaka wiki ya 40, huu ni umri ambao kuku wanataga kwa kiwango kikubwa sana, asilimia 85 hadi 100, hali ambayo inawafanya kutumia nguvu nyingi mno. Hivyo hupewa chakula aina ya Layer Mash Phase 1 kwa ajili ya kufidia nguvu ya ziada wanaotumia ili waendelee kutaga kwa kiwango hicho hicho. Ulishaji wake ni kama ifuatavyo. Wiki ya 19 gramu 92 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Wiki ya 20 gramu 102 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Wiki ya 21 gramu 108 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Wiki ya 22 gramu 114 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Wiki ya 23 gramu 116 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Wiki ya 24 gramu 120 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Wiki ya 25 mpaka wiki ya 40 gramu 130 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Umri wa wiki ya 41 mpaka wiki ya 80. Katika umri huu kuku wanakuwa wameanza kuchoka na huanza kutaga kwa kiwango cha kawaida, asilimia 65 hadi 75. Hivyo hupewa chakula aina ya Layer Mash Phase 2 kwa ajili ya kuendeleza kiwango chao hicho kwa muda mrefu. Kiwango chao ni gramu 130 kwa kuku mmoja kwa siku moja. Kumbuka, kuanzia wiki ya 81 na kuendelea unaweza kuwauza na kuweka kuku wengine. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Na Mungu awabariki.